Bwana huyu ni mshabiki wa Simba kwa namna tunavyoonekana, amevalia uzi wake mwekundu kama ambavyo unavyomuona. Bila shaka tufahamu kwa jina lako kwanza, unaitwa nani?
G B C 64.
Ndio, ndio. Mshabiki na mwanachama wa klabu ya Simba.
Mshabiki bora, sio mshabiki, malizia na bora.
Bora. Kwa hiyo kuna mshabiki bora
Na washabiki hao wadogo wadogo hao.
wanaita mashabiki mandazi.
Mashabiki maandazi wanaotetea tetea ujinga.
Sawa, msimu huu umeisha mpaka sasa, lakini bado unaendelea kwa maana mshindi wa tatu na mshindi wa pili. Upo wapi hapo?
Hii ndo kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Sawa, Simba tunagombania nafasi ya pili na Azam.
Kama unakumbuka.
Yaani misimu kama 8 nyuma huko. Umeelewa? Yaani misimu 8 nyuma huko. Ndio maana nikakwambia kuanzia 17 hapo. Simba hatujawa hata ile Simba ya bakuli. Simba hatuna kitu. Simba haina hela, Simba inalishwa chapati na maandazi. Umeelewa? Na haijawahi yani kutokewa na kazi ya kama hii.
Haijawahi kutokea. Umeongea
Msimu wa mwisho Yanga anachukua ubingwa, Simba ananyang'anywa pointi 3 za Kagera. Yanga anachukua ubingwa kwa goli moja, tena Yanga bora. Yanga ina pesa, Yanga ya Manji, lakini Simba bado ilikuwa imara. Lakini Simba hii ina pesa, ina mikataba mikubwa, lakini stili bado Simba inagombania nafasi ya pili na Azam na haijaeleweka. Kama Azam akishinda mechi zake zote, Simba akashinda mechi zake zote, Simba nafasi ya tatu.
kwa mazungumzo haya ni kwamba haujaridhishwa na klabu yako ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ushauri ni upi kwa viongozi wako
Huwezi ukaridhishwa, uongozi ujiuzuru. Yaani hiyo iko wazi kabisa, kwa sababu kujitathmini wameshindwa.
wote?
Msimu wa mwaka jana tuliongea kama hivi, alafu akatokea mwenyekiti wa board Try Again akatuambia kwamba bwana, msimu unaokuja tutafanya sajili zilizokuwa bora na Simba lazima awe bingwa, na clip humu mnayo na ushahidi upo.
Ndio
Umeelewa? Ngoja nikuonyeshe.
kwamba awe bingwa. Sasa imekuwaje mpaka sasa bado mambo bado
Ngoja subiri, mbona haraka wewe?
tuone.
Sisi tunaenda na data, mtu anabishana hapa aje na data. Uko wapi hapa Try Again? Ah, Shalobi asionekane.
Washaipitia hiyo.
Hii hapa. Ameandika nini hapa? Iwe isiwe Simba msimu huu mabingwa msimu huu.
Iwe isiwe Simba bingwa
Hii hapa. Mwana Simba yote aifuatilie hii clip ipo.
na kilichotokea sasa ni nini?
Umeelewa? Kilichokuja kutokea ndio hichi, tunagombania nafasi ya pili sasa hivi.
Na bado haieleweki haina,
Na bado haina uhakika kwamba tunaweza tukachukua. Maana Azam mechi zake 3 akishinda, Simba akishinda mechi zake 4. Pointi 70 kwa 70, mwisho wa siku Azam ametuzidi kwa sababu Azam ana goal difference mpaka sasa hivi 27, Simba ana 20. Kwa hiyo kuna goli 7. Azam anatuongoza kwa goli 7. Na Simba hii ndio Simba ya kwanza ambayo imefungwa magoli mengi katika hivi vilabu vitatu, Yanga, Simba na Azam. Simba sasa hivi ndio timu ambayo imefungwa magoli mengi kuliko timu yoyote.
kwa sababu wewe unaifuatilia klabu yako ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wewe unadhani tatizo ni nini hasa?
Tatizo sishakwambia ni uongozi.
Kwani uongozi ndio unacheza uwanjani?
Umeelewa? Ngoja nikwambie.
Ndio.
Wewe mfano labda tuchukulie una mke na mtoto wako wa kike.
Ndio.
Mtoto wako wa kike akishapata ujauzito, anayelaumiwa wa kwanza ni nani?
Mzazi.
Si mzazi? Wewe ulienda naye guest yule.
Hapana.
Alivotongozwa wewe ulikuwepo.
Kuwepo.
Kwa nini ulaumiwe wewe sasa? Mimba kapata yeye.
Mtoto wangu.
Maana yake wewe si ndio unampa malezi? Ili uwe na timu bora, uwe na vitu vinne, uwe na nini? Uwe na utawala bora ndio kitu cha kwanza. Umeelewa? Alafu utawala bora utaleta benchi la ufundi bora. Benchi la ufundi bora litaleta wachezaji bora. Wachezaji bora pamoja na hivi vitu vitatu ndio zitatengeneza shabiki bora. Sasa kama mashabiki wa Simba hawataki kutengeneza utawala bora, wanatetea. Hivi unavyofikiria hapa tutakuwa na timu? Ndio maana ukaambiwa lazima uwe na mashabiki bora wanaojielewa, ndio utatengeneza timu iliyokuwa bora. Huwezi ukapata timu bora kama huna mashabiki bora. Sawa? Na hii vilabu bora, Manchester msimu wa mwaka jana Manchester waliigomea mechi ya Liverpool na nani na Manchester. Mechi haikuvunjika. Kwa nini waligoma? Hawauelewi uongozi wao, hawamuelewi mwekezaji wao. Ndio maana waligoma, kwa sababu timu yao haina mwelekeo, wana misimu 9 hawajachukua tena kikombe. Leo mtu kirahisi rahisi tu anakuambia, oh, mbona Yanga alikaa miaka 4? Yanga walikaa miaka 4 walikuwa hawana pesa. Manji kaondoka, kaondolewa, kaondoka, timu imebakia inaomba. Mishahara yenyewe ilikuwa inachangwa. Majukwani tunaona Yanga akienda Mwanza kucheza, watu wanapitisha vikapu, wanapitisha, mechi inaendelea, watu wanapitisha mabakuli. Kuchanga, akaunti imefunguliwa, signatory ajibu ambaye alikuwa kapteni, kocha Zahera naye alikuwa signatory katika kuhakikisha zile hela zinazopatikana wachezaji walipwe stahiki zao. Sasa wewe Yanga ile unaweza ukafananisha na Simba hii. Simba hii ina mikataba chungu mzima. Yanga ilikuwa haina hata mkataba mmoja, ndio maana walikaa misimu 4.
Sisi wakati tuna hela, Yanga hana hela. Sasa hivi Yanga ana hela, Simba ina hela. Simba ina uwekezaji, ina mwekezaji ambaye ndio tajiri namba 1 East Africa, Mo Dewji. Sasa wewe tunakosaje sisi ubingwa tukae misimu mitatu hatuna ubingwa, alafu ujifananishe na Yanga?
Kwa jibu ni utawala mbovu.
Utawala ni mbovu, hiyo iko wazi kabisa, si hatufichi.
Sawa, tumalize. Ikitokea Simba ameshika nafasi ya tatu, msimu ujao ni shirikisho, nguvu ya mashabiki mtaipeleka vile vile ama mtarudi nyuma kuachia uongozi?
Kwani wewe sasa hivi uelekeo unauonaje? Unawaona watu viwanjani?
Mashabiki bado ndio kama wewe umevaa uzi wako hivi.
Ndio nakuuliza, unawaona mashabiki uwanjani?
Wapo.
Simba ni timu ya kucheza, Simba ni timu kubwa, ni timu ya kucheza klabu bingwa.
Hata ndio
Itakapoenda shirikisho, usifikirie nguvu inayotumia kwenye klabu bingwa itaenda kutumia shirikisho. Msimu unaokuja inawezekana ukawa mbaya zaidi.
kwa wana Simba.
Umeelewa? Kama tutashika nafasi ya tatu twende shirikisho. Msimu unaofuata wadhamini wengi watakuwa wataikimbia Simba, ndio tunapoelekea. Umeelewa? Kwa sababu hata hao CAF wenyewe mpaka sasa hivi vichwa vinawauma Simba hali yake ilivyokuwa. Simba ni timu sio Tanzania inategemewa, taifa inaitegemea Simba kwenye kuwakilisha nchi. Hata CAF wanaitegemea Simba katika kuingia mikataba yao. Simba ndio timu ambayo ina mashabiki wengi, ni miongoni mwa timu tano za CAF ambazo zina mashabiki wengi. Na mpira sasa hivi ni biashara. Na unapozungumzia biashara unazungumzia logo, na unapozungumzia logo unazungumzia watu.
Yanga wapo hapo.
Sasa kama watu hawatotokea viwanjani, wanavyofikiria Simba itakuwaje?
Umezungumza swala la timu tano zenye mashabiki wengi. Yanga yumo ndani yake?
Yumo, kwa nini asiwemo? Si ana mashabiki wengi na. Yaani unamzungumzia National, umeelewa?
Ndio.
Unamzungumzia nani? Wydad Casablanca, unamzungumzia Simba, unamzungumzia Yanga, unawazungumzia El Hilal Omdurman. Hizo ndio timu tano ambazo zina mashabiki wengi. Sio Mamelodi, Mamelodi mashabiki wake wa kunjunga njunga. Lakini hizi timu zina mashabiki wa kwao. Umeelewa?
Wanaipenda.
Ambao wanajitokeza na wanaipenda timu yao na wananunua merchandise za timu. Na hata CAF, wadhamini wa CAF wanapata marriage kutoka katika hivi vilabu. That's why CAF wakaleta hapa mashindano ya African Football League yamekuja kufunguliwa hapa kwa sababu Simba ina watu, National ina watu. Kwa hiyo mechi ile ilikuwa ya mvuto, imechezwa hapa ina mvuto, watu wamejaa. Tumeenda Misri watu wamejaa. Kwa hiyo ndio maana CAF wanaipenda nini? Wanaipenda Simba. Lakini viongozi wa Simba ndio wanaitoa Simba mchezoni. Lakini CAF wanaihitaji Simba kwa, yani kivyovyote vile. Yani hivi ninavyokuambia viongozi wa CAF vichwa vinawauma kwamba Simba anaweza asije klabu bingwa.
Viongozi wa CAF vichwa vinauma, Simba anaweza sije klabu bingwa. Neno moja kwa uongozi wako sasa. Moja tu.
Hakuna cha hamna neno jingine zaidi, wajitathmini, wajivue madaraka.
Msimu kutoka umeanza walikuwa wanajitathmini.
Kama walivyoachia, ngoja nikwambie, Mkwabi si aliachia. Mkwabi kaangalia kaona bwana mwelekeo siendani na kasi ya Simba. Kasi ya Simba iko juu, mimi kasi yangu iko chini. Akajiuzuru. Lowassa, hivi waziri mkuu na mwenyekiti wa Simba upi mkubwa?
Waziri mkuu.
Waziri mkuu anatembezwa na ving'ola, akienda airport ana king'ola, akienda chooni choo kinapimwa ndo anaingia. Hadi chakula mpaka kipimwe, anawapisha na nini? Na ameuachia waziri mkuu Lowassa.
Yeye wa Simba.
Katumikia miezi 7 tu. Kashfa Alichimundi kaona bwana isiwe tabu, tatizo si mimi, mimi ngoja nikae. Na wao ndo hivyo hivyo. Wewe una misimu mitatu, umekabidhiwa timu ina vikombe 4 vya ligi. Umekabidhiwa timu ina vikombe 4 vya nini? Vya FA. Umeelewa? Umekabidhiwa timu, kuna kauli ya kwa Mkapa hatoki mtu. Umekabidhiwa timu haijawahi kufungwa na timu yoyote ya Kiarabu. Hivi vitu vyote wajiulize vipo. Maisha ya mwanadamu yanapitia three process: past, present na future. Yaani unaangalia wakati uliopita, wakati nakabidhiwa timu nimepewa nini? Hapa nilipo sasa hivi present, je, mimi nina nini? Alafu huko timu inakotaka kuelekea ni nini? Yani vision and vision of Simba Sports Club.
Kwa jibu halisi ni mabadiliko.
Hey, tunachotaka sisi ni mabadiliko. Wanatakiwa wajiuzuru, watu waachie timu, waapishe watu wengine. Mkwabi alijiuzuru, aliwaachia watu. Na yeye mwenyewe ujiulize wewe, kwani ulizaliwa hapo hapo ukawa Simba? Si uliachiwa na watu? Katoka Karuguda akakuachia wewe. Na wewe achia, mwachie mtu mwingine. Ndio tunakwenda hivyo, sio?
Shukrani sana. Sawa sawa.
Lakini kutetea ujinga ujinga, sawa, tunaipoteza Simba. Mimi ninachofahamu, shabiki bora ni yule anayezungumza, anayesifia wakati timu inafanya vizuri, anakosoa wakati timu inafanya vibaya. Lakini tukisema tukae kwenye mazuri tu ya timu, wewe sio mshabiki mzuri. Mzazi mzuri ni yule unaoletewa kesi ya mtoto wako. Bwana, mtoto wako mwizi, unatakiwa umkanye, sio unamtetea mwanangu sio mwizi, mwanangu sio mwizi. Mwisho wa siku utamkuta barabarani watu wamempiga kibiriti, unaanza kulia.
Sawa sawa. Bila shaka umemsikia mshabiki na mpenzi wa wekundu wa Msimbazi Simba akizungumza kwa undani zaidi, hasa yale ambayo yako moyoni mwake, kwa sababu anaipenda Simba. Bila shaka umeendelea kuitazama Wananchi TV. Asante.